So we have already filed our petition. We expect orders to be given ex parte. What that means is that hopefully by today afternoon, Chebukati cannot make a pronouncement on something like this on his own. He needs plenary to have a majority. We all know for a fact that there are no minutes where he sat with fellow commissioners to decide on the fate of the people of Mombasa and Kakamega and the rest of this country. So it is very, very clear. It is very, very clear. We're going to fight this, and we're telling them that we have no problem. We have no problem with anyone. But if they have a problem with us, we'll tell them no problem at all. Bring it on.
Sijaona fujo, sijaona vurugu, sijaona kwa watu hawako tayari kwa election. Hakuna sababu yoyote ya kisheria au sababu yoyote ingine kwa nini wanachelewesha hii election. Mimi naona Chebukati has gone completely rogue. It's time for Chebukati to go.
Mr. Chebukati, this country hatutaki kurudi kule. Hii nchi tunataka amani, na wewe Chebukati usiwe the reason ya kutibua imani ya Wakenya, usiwe the reason ya kuprovoke subra ya Wakenya. Tumechoka sana sisi. We are crying for Baba, for the national, for the presidential election, and today you also want to provoke us in Mombasa here. Hatutakubali.
Kwa wale wenzetu ambao wanatuogopa, ndio leo waona wamekaa majumbani, hawana shida yoyote, lakini sisi tunasema tunataka uchaguzi kwa haraka iwezekanavyo. Na mimi nasema Chebukati hawezi kututia uchungu wa kutunyima haki ya rais wetu Raila Amolo Odinga kwa kufanya illegality, na vile vile ataka kuturudishia tena the same illegality hapa Mombasa. Kwa hivyo sisi tunasema tuko tayari wahairishe uchaguzi hata mpaka Yesu aje, lakini tutawashinda na gavana atakuwa ni Abdulswamad Sharif Nassir.
Wao wanafanya hivi ili kura za Mombasa zisipigwe, yeye aje awalete hapa waibe kura. Na mimi sasa tuna intelligence pia inatuambia wale agents wote wa mpinzani wetu wote hawatoki Mombasa, wanatoka nje, which means they are planning to rig this election. Na hata wale IEBC officers tunaambiwa kuwa watabadilishwa wote. Sisi tunawaambia nyinyi kujeni mnavokuja, sisi hatukuiba kura hata moja. Wana Mombasa wametupigia kwa ghera na wametupa kura zao, na Abdulswamad Sharif Nassir ndio gavana anayeingia, wapande juu warudi chini, liende mashariki lirudi magharibi, tuko na Abdulswamad Sharif Nassir.